Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Imetimia saa 7 kamili huko Afrika Mashariki, 6 kamili Afrika ya Kati, sawa na hapa Ujerumani. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo yetu ya mchana. Kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, mimi ni Bakari Ubena.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Serikali ya Ukraine mjini Kiev imesema wanajeshi wake wamevikomboa vijiji 7 katika operesheni ngumu ya mapambano dhidi ya wanajeshi wa Urusi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi washirika wa Ukraine zinasubiri mafanikio ya kampeni ya kijeshi inayoendelea dhidi ya Urusi. Na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesisitiza juu ya kukamilishwa haraka kwa mkataba wa kibiashara na nchi 4 za kanda ya Amerika Kusini. Habari kamili. Kiev. Serikali ya Ukraine mjini Kiev imesema imevikomboa vijiji 7 na kupiga hatua ndogo ya mafanikio katika operesheni ngumu ya kukabiliana dhidi ya vikosi vya Urusi ambayo Ufaransa imesema inaweza ikachukua miezi kadhaa. Rais Volodymyr Zelensky akitoa hotuba yake ya jioni ya kila siku jana Jumatatu alisema mapambano ni magumu, lakini vikosi vyake vinasonga mbele na hatua hiyo ni muhimu. Kadhalika amewashukuru wanajeshi wake kwa kile alichokiita kurudisha tena bendera ya Ukraine katika maeneo inakostahiki katika vijiji ilivyovikomboa. Wakati huo huo, kombora la Urusi limeua watu 3 na kuwajeruhi wengine 32 katika mji wa Kryvyi Rih hii leo, huku mashambulizi ya anga ya wanajeshi wa Urusi yakiripotiwa kushambulia katika mji wa Kiev na miji mingine ya Ukraine. Katika mji wa Kryvyi Rih alikozaliwa Rais Zelensky, jumba la ghorofa 5 liliharibiwa kwa mujibu wa gavana wa eneo la Dnipropetrovsk. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kampeni ya kijeshi ya Ukraine dhidi ya Urusi iliyosubiriwa kwa muda mrefu ikihusisha silaha zilizotolewa na washirika wake wa nchi za Magharibi itachukua muda mrefu wa wiki kadhaa ikiwa sio miezi. Macron amesema wanahitaji kuona operesheni hiyo ikifanikiwa haraka iwezekanavyo ili waanze awamu ya mazungumzo chini ya masharti mazuri. Kauli ya rais huyo wa Ufaransa ameitoa wakati akiwa pamoja na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Poland Andrzej Duda mjini Paris walikokutana jana Jumatatu. Rais Duda amesema jumuiya ya kujihami NATO itabidi itoe ujumbe wake wazi kuhusu ombi la Ukraine kutaka kujiunga na mfungamano huo katika mkutano wake utakaofanyika huko Vilnius. Kwa upande mwingine, leo shirika la kimataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia limethibitisha kwamba kiongozi wake mkuu Rafael Grossi atawasili leo mjini Kiev atakakokutana na Rais Zelensky kabla ya kukitembelea kinu kikubwa cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhia. Brasilia. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema umoja huo unataraji kukamilisha na kufikia mwisho wa mwaka huu makubaliano ya kibiashara yaliyocheleweshwa kwa muda mrefu kati ya umoja huo na kundi la nchi 4 za kanda hiyo. Von der Leyen aliyoko ziarani katika kanda ya Amerika Kusini jana huko Brazil alikutana na Rais Luiz Inacio Lula da Silva ambaye alikosoa kipengele kilichoongezwa na Umoja wa Ulaya katika mkataba huo kutokana na wasiwasi wao juu ya kuharibiwa kwa msitu wa Amazon. Von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya unataka kusaidia juhudi za kuusimamia msitu huo.
We discussed the Amazon forest,
Tumejadili kuhusu msitu wa Amazon ambao ni maajabu ya kiasili, ni mapafu ya sayari yetu na muhimu sana katika kukabiliana na joto duniani. Kwa hivyo tunataka kutoa mchango wa euro milioni 20 kwa ajili ya mfuko wa kusimamia msitu wa Amazon.
20 million euros to the Amazon Fund.
Mkataba wa kibiashara kati ya Ulaya na Brazil, Argentina, Paraguay na Uruguay umekwama tangu mwaka 2019 kutokana na wasiwasi wa Umoja wa Ulaya kuhusu msitu huo. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Tokyo.
Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida anajiandaa leo kuzindua mpango maalum wenye lengo la kuleta mageuzi katika viwango vya uzazi vinavyopungua nchini humo. Chini ya mpango huo, Kishida anataka kuongeza kiwango cha malipo kwa familia zenye watoto. Tangazo hilo la sera ya Waziri Mkuu Kishida limekuja wakati kukiweko eti eti kwamba kiongozi huyo atalivunja bunge wiki hii na kuitisha uchaguzi wa mapema, hatua ambayo huenda ikazidisha miito kuhusu ongezeko la matumizi kutoka ndani ya chama chake. Kimsingi, uchaguzi wa bunge nchini Japan ulipangwa kufanyika mwishoni mwa mwaka 2025, lakini Waziri Mkuu Kishida aliyetoa madaraka mwaka 2021 anataka kuimarisha nafasi yake madarakani ndani ya chama chake kuelekea kinyang'anyiro cha uongozi wa chama hicho mwezi Septemba. Phnom Penh, Cambodia. Waziri Mkuu wa Cambodia Hun Sen ameagiza sheria ya uchaguzi ifanyiwe marekebisho kutoa fursa ya kupigwa marufuku ya kugombea uchaguzi mtu yoyote atakayeamua kususia uchaguzi wa mwezi ujao, ambao wakosoaji wanasema utakuwa wa fedheha kutokana na hatua ya waziri mkuu huyo kuwazuia wapinzani wote. Marekebisho hayo ya sheria ya uchaguzi yanatarajiwa kuidhinishwa siku chache zijazo na bunge lisilokuwa na maamuzi yake, hatua ambayo itawazuia wanasiasa watakaosusia uchaguzi ujao kutoweza kugombea tena katika chaguzi nyingine zozote zijazo. Chama chake cha Cambodia People CPP kitagombea bila kupingwa katika uchaguzi wa bunge baada ya tume ya uchaguzi kukizuia kugombea chama pekee cha upinzani nchini humo cha Candlelight. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka DW Bonn.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.